Na katika kilele hiki cha Simba Day wapo wachezaji ambao wanatazamiwa kunogesha tamasha hili kutokana na usajili wao kugonga vichwa vya habari, na hakika wanasimba wanataka kuwaona wajue yaliyomo yamo kama ambavyo walikuwa wakipambwa. Nimekuletea listi ya wachezaji ambao wanatazamiwa kunogesha tamasha hili la Simba Day siku ya leo. Mchezaji wa kwanza anajulikana kama Che Malone, na Julai 9 uongozi wa Simba ulimtangaza beki wa kati Che Fondoh Malone mwenye umri wa miaka 24, raia wa Cameroon kutoka katika timu ile ya Coton Sport, aliyesajiliwa kwa mkataba wa miaka miwili ili kuziba nafasi ya Mkenya Josh Onyango aliyetimkia katika timu ya Singida Fountain Gate. Che Malone amekuwa na mchango mkubwa katika kikosi cha Coton Sport kilichotoa ubingwa wa ligi kuu ya Cameroon msimu uliopita akiwa nahodha huku akicheza karibu mechi zote, na wanasimba wana shauku ya kuona ubora wake akiwa na jezi ya chama lao. Che Malone ambaye anajulikana kwa jina la utani Ukuta wa Yeriko ndiye mchezaji bora wa ligi kuu Cameroon MVP wa msimu huo wa 2022-2023. Kitasa huyo ni mchezaji mwenye uzoefu wa kucheza michuano ya ligi ya mabingwa Afrika pamoja na shirikisho, na alikuwa mchezaji wa tatu kutambulishwa wakati wa dirisha hili kubwa la usajili baada ya mchezaji Will Essomba Onana pamoja na Aubin Kramo. Mchezaji mwingine ni Luis Miquissone. Tangu kuondoka kwake Msimbazi katika awamu yake ya kwanza hakupatikana winga wa aina yake ambaye alikuwa na mwendelezo mzuri wa kiwango, ndio maana mabosi wa timu hiyo wamefanya uamuzi wa kumrejesha nyumbani mchezaji Luis Jose Miquissone akitokea Misri ambako alikuwa akichezea timu ile ya Al Ahly. Na shauku ya mashabiki wengi wa Simba ni kutaka kuona je, huyu ni yule yule ambaye alikuwa akiwafanya mabeki wa timu pinzani kulala na viatu kwa kasi kwa usumbufu wake akishambulia kutokea pembeni kulia au kushoto. Na Simba imepata huduma ya Miquissone baada ya nyota huyo kuvunja mkataba na Al Ahly, na kurejea kwa Miquissone kunatazamiwa kama faida kutokana na uzoefu mkubwa wa soka la Afrika, lakini kubwa zaidi analijua vyema soka la Tanzania. Na usajili mwingine ambao unatazamiwa kunogesha tamasha la Simba Day ni usajili wa Fabrice Ngoma. Huu ni miongoni mwa usajili ambazo zilizungumzwa sana kutokana na nyota huyo wa kimataifa wa DRC Congo kuhusishwa na timu ya Young Africans. Hivyo macho ya mashabiki wa Simba yatakuwa kwake kuona yale ambayo alikuwa akiyafanya na Al Hilal ya kule nchini Sudan. Ngoma ni mzoefu ambaye anaweza kucheza kama kiungo mkabaji huku akiwa na uwezo mkubwa wa kupiga pasi kwa usahihi kutoka nyuma hadi mbele kwa washambuliaji. Ngoma ni mchezaji mwenye wasifu mkubwa katika soka la Afrika, hivyo anaweza kukonga mioyo ya wanasimba msimu ujao wa 2023-2024. Fabrice Ngoma anakumbukwa kwa kiwango bora alichokionyesha mwaka 2018 akiwa katika kikosi bora cha AS Vita kilichocheza fainali za kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Casablanca huku akifunga bao la tatu. Mbali na Al Hilal na AS Vita, Ngoma ambaye ana urefu wa futi 6 pia amewahi kuzitumikia klabu za Raja Casablanca ya Morocco, Al Fahel ya kule nchini Kuwait pamoja na Ifeanyi Uba ya kule nchini Nigeria. Na mchezaji mwingine ambaye anatazamiwa pia kunogesha tamasha la Simba Day ni mchezaji Will Onana. Hiki ni chuma kingine ambacho kinaweza kunogesha Simba Day, na kwanza ni chaguo la kocha wa timu hiyo Roberto Oliveira. Robert Essomba Onana mwenye umri wa miaka 23 ni raia wa Cameroon na alitua Simba kwa kusaini mkataba wa miaka miwili. Onana amesajiliwa kutoka katika klabu ya Rayon Sport ya kule nchini Rwanda ambako msimu uliopita ameibuka mchezaji bora wa ligi kuu nchini humo kama MVP. Will Onana ni mchezaji mwenye kipaji na uwezo mkubwa wa kucheza nafasi mbalimbali uwanjani. Wing zote mbili pia anaweza kumudu nyuma ya mshambuliaji namba 10. Msimu uliopita Will Onana aliibuka mfungaji bora wa ligi kuu kule nchini Rwanda baada ya kufunga magoli 16 pamoja na kutoa asisti 5. Mchezaji mwingine ni Aubin Kramo. Kramo mwenye umri wa miaka 27 ametua katika klabu ya Simba Sport Club baada ya kusaini mkataba wa miaka miwili, na mwamba huyu wa zamani wa miamba ya kule nchini Ivory Coast ASEC Mimosas anaweza kunogesha Simba Day kutokana na uzoefu wake. Kutua kwa Aubin Kramo kunaifanya Simba kwenye eneo la ushambuliaji kuwa na wachezaji wengine hatari ambao ni Onana, Saido Ntibazonkiza, Clatous Chama, Jean Baleke, Moses Phiri na yeye mwenyewe Aubin Kramo. Aubin alikuwa ni mchezaji wa pili wa Simba baada ya mshambuliaji Onana kuweza kutambulishwa. Ili uendelee kuwa kwanza kupata video zetu, ni kukumbushe kushuka chini ya video hii na kuweza kugusa yale maandishi mekundu ambayo yameweza kuandikwa subscribe pamoja na alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu.